Ueleweki matu, acheni ili Mungu awabariki katika njia sahihi. Mungu awasikii wenye dhambi. Wewe umekaa hapa kwa nabii muda mrefu alafu bado unalia shida. Sitaki mtu mwenye shida tena hapa, sababu nimeshatatua shida. Nimeshatatua nini? Hao wengine wanaikuja wanaumwa umwa, tunaendelea kuwaponya na kuwaonyesha njia. Wewe uliokaa nimekufungua, una shida gani tena wewe? Kama mapepo yamekuvamia, sina kutolea tu mara moja. Kaa na nyumba yako. Baba wa nyumba akitenda dhambi, ndoa haibarikiwi. Mama wa nyumba akitenda dhambi, ndoa haibarikiwi. Msilie shida. Hakuna mtu aliokaa na nabii akawa maskini. Mimi mwenyewe nimekaa na nabii. Kwani mimi ni maskini sasa hivi? Sasa najua kuomba, najua kusoma neno. Ukishajua kuomba tu na kusoma neno na kuchukua roho ya nabii, basi wewe unamtumikia Mungu kwa raha tu, kwa raha tu.
Shangilia, shangilia zaidi.
Jana nilikuwa nafundisha jinsi ya kufanana na mtu. Nimewafundisha mitume hapa jinsi ya kufanana na nani? Na mtu anayekufundisha neno la nini? La Mungu. Sasa huyo mtu unayetaka kufanana naye yukoje? Ana tabia gani? Ana uzuri gani katika ulimwengu wa kiroho? Ana uwezo kiasi gani? Ijumaa nilifundisha mamlaka. Kufundisha mamlaka nikaonyesha nini? Mamlaka. Baada ya kuonyesha mamlaka watu walishangaa sana. Hii sauti yangu ikikuingia vizuri ni baraka kubwa mno kwenye maisha yako.
Ongeza shangwe, shangilia zaidi.
Tusiwe watu wa dini ambao unaenda kwa waganga unarudi unakaa kanisani, unaenda kwa waganga unarudi unakaa kanisani, unatoka kanisani unaenda kukaa kwenye stuli ndefu, unakunywa bia. Unakunywa bia nini? Hivi ni kulaani kabisa ili ukinywa hiyo bia ufe pale pale au nifanyeje? Hebu semeni wenyewe. Kwa nini unajitesa duniani namna hii? Kwa nini unajitesa? Kwani usile nyama, ugali, soda, maji? Damu ya Yesu iko hapa kila siku, usinywe, kiu iishe. Wewe kila siku unarudi nyuma. Kila siku unarudi nyuma. Kwa sababu gani unarudi nyuma? Hatutaki mtu anayerudi nyuma. Tunataka tukikuombea, nabii akikuombea, unaenda unafanya kazi, unashika pesa, maisha yanabadilika, sura inabadilika. We kila siku jikunje sura yako hivi. Unakunywa pombe, hautajenga. Hutajenga. Hutavaa vizuri. Kila siku wewe ni mtu wa matatizo na shida. Kila siku. Toka kwenye matatizo. Kama hao marafiki wako waache. Kuwa na rafiki na Mungu, kuwa na rafiki na watu wenye tabia ya Mungu.
Chapa makofi zaidi, shangilia zaidi kwa neno la mafunuo.
Sasa nimesema sitafanya deliverance bila kuwashambulia kidogo, ili mbadilike kwa tabia. Mkibadilika kwa tabia, sadaka hata zitabadilika hapo.
Ongeza tena makofi yako zaidi.
Sadaka zitafanyaje? Zitabadilika. Hautakuwa tena na lawama, oh, nabii kila siku yeye, nabii sijui kila siku anatembea na inatakiwa wewe upate, mimi nikipata wewe ndio upate kabla yangu. Kabla yangu. Ili ukae kwenye imani. Sema imani. Wangapi watashika nguvu ya Mungu? Nguvu ya Mungu siachie, kwa sababu nguvu ya Mungu inakukataa kwa sababu ya uongo, inakukataa kwa sababu ya unywaji, inakukataa kwa sababu una chuki fulani. Nguvu ya Mungu inakukataa, na usikubali kukatae. Na kama roho yako inauma kwa sana nazungumza hivi, ujue hili neno, haya matamshi ni ya kwako yote.
Amen. Shangilia zaidi, tubadilike.
Sema yote yote.
Yote ya kwangu,
Yote ni ya nani? Sema mwenyewe kwa sauti, yote ya nani?
ya kwangu.
Mimi nataka Uache tabia mbaya ili ufanikiwe. Hata ukikaa nyumbani unasema Mungu wa nabii, unatenda. Mungu wa nabii unafanyaje? Unatenda. Sasa we kila siku ni mtu utalia shida kila siku. Utakuwa kama umeanza juzi ya ibada. Watu wote tulioanza nao si wana magari, wana manyumba, wengine wamejenga magorofa, maisha yako shwari. Usifanane na mtu alokuja leo, usifanane na mtu alokuja juzi, usifanane na mtu alokuja jana. Uwe tofauti. Hebu mwambie jirani yako sitaki kufanana na wewe. Ndio. Wewe kila siku utakuwa unasema tu kwa nabii hamna baraka. Kwa hiyo tabia zako siache ise. Baraka hamna. Kwani nguvu ya Mungu hamna hapa? Hamna. Ngoja tuanze deliverance hapa. Ni wachape leo mpaka kieleweke. Chapa nguvu ya Mungu, ni wachape tu, chapa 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 kwa jina la Yesu mpaka kieleweke.
Bado hujashangilia kwa Yesu. Ongeza tena shangwe. Lazima upako ushuke.
Pigie Yesu makofi zaidi. Wangapi wataenda kubadilika kuanzia leo? Wangapi watabadilika kuanzia leo?